Kwa hiyo tuko kikazi zaidi Chama cha Mapinduzi. Wengi wanatoka nje ya Ihari. Waliingiaje wakati tuna serikali hapa? Lazima tujiulize swali, turudi kwenye msingi wa tatizo. Kwa sababu tunaweza tukamtwisha mzigo mheshimiwa diwani, lakini hao watu wengine waliotoka walikotoka wakaje kuvamia mbuga hapa Ihari wakati tuna serikali ya kijiji, nini walikuwa wanafanya serikali ya kijiji? Unaona mnatoa majibu nyinyi wenyewe. Kwa hiyo tunaweza tukamtwisha diwani, tukamtwisha mkuu wa wilaya, tukamtwisha mbunge, lakini kumbe tatizo liko hapa. Vandu vane kata amwere susu, mgogoro unaisha. Tukiamua sisi wana Ihari tukasimama pamoja, mgogoro wa mbuga Ihari hakuna. Lakini mchana tunaongea hapa, jioni na ukino la simu nao kwa babaira nyuji vya bantu kusina kento toko. Manake nini? Tutashinda. Hata akija mkuu wa wilaya na askari wake wote hapa, kama sisi wana Ihari hatujaamua, hatuwezi kufanikiwa. Hatuwezi kufanikiwa. Ndugu zangu, mimi nasema haya kwa sababu nini nremulangi na vyaro akalamba na manyire shida ya muhaka na muhaka muntu na jirani yacho vikaviyemerere ani alijofumera mpaka wakubaliane wao waelewane, mgogoro unakwisha.
Tumswalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Hiyo lazima tujitendee haki ndugu zangu, tusitafute mchawi popote. Na hapa tumesema ahadi 10 za mwana tano, ahadi 10 za mwana CCM. Nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Lazima tuambiane ukweli. Tutasumbua watu, tutapeana majina mabaya, lakini ni sisi. Hebu tuamue, tukae ndani tuongee pamoja. Tukae ndani tuongee pamoja. Niwape mfano mmoja. Siku moja nikapigiwa simu na kijana mmoja. Najua anafanya kazi ofisi kubwa kubwa hizi, na yeye ni mzaliwa wa kule kwetu Kalamba. Akaniambia, dada joloka nyambera kamseniche. Nipigia simu akaniambia, sasa dada unanisaidiaje? Nikamwambia nakusaidia nini? Nina mashamba yangu pale Ihari, na nimeona sasa wewe ulipoingia, naona watu wameanza kuogopa, wanataka kutufukuza. Nikamwambia utaondoka wa kwanza. Si ana mashamba pale kwenye mbuga? Nikamwambia utaondoka wa kwanza. Nikamwambia pale kuna mashamba au kuna malisho? Maanake lazima tutofautishe vitu hivi viwili. Kuna mashamba au kuna malisho? Sisi wana kijiji cha Ihari tunajua pale kuna nini. Umeona? Hapa hapa, hapa hapa. Hapa hapa. Sasa kwa hali hii hata akija malaika atatatua huu mgogoro. Nisikilizeni vizuri. Nisikilizeni vizuri.
Hao ndio wenyewe wao.
Nisikilizeni vizuri. Pia hata akija malaika hawezi, kama hatujaamua sisi wenyewe. Kama hatujaamua sisi wenyewe, turudi kwenye ukweli. Mtawasumbua sana wataalamu wetu hawa wa ardhi. Hawa ni wageni Kondoa, hawa ni wageni Ihari.
Anayejua pale kulikuwa na mbuga au na mashamba ni Vawasi va Ihari. Lazima tuambiane ukweli kwa macho makali. Wanaojua historia ya Ihari ni wazee wa Ihari. Kama kulikuwa na mashamba, wanajua wazee wa Ihari. Kama kulikuwa ni mbuga, wanajua wazee wa Ihari. Mimi na wewe vijana wa Kondoa hatujui, kwa sababu sisi tumezaliwa tumekuta ule mgogoro upo. Sasa lazima turudi kwenye nidhamu ya mtoto wa Kitanzania. Tuendelee kulinda amani ya Ihari, tuendelee kulinda amani ya Busi, tuendelee kuilinda amani ya Kondoa. Naondoka leo na mgogoro huu na kwenda kumkabidhi Mheshimiwa Waziri wa Ardhi. Atakuja mwenyewe kutuambia pale. Magufuli kwa niaba yake kampa Mheshimiwa Lukuvi Waziri wa Ardhi, ndiyo anajua kila kipande cha ardhi hii ni nani mwenye nacho. Kwa hiyo kuanzia leo tuache kumtuhumu diwani, tuache kumtuhumu yoyote, atakuja mwenye mamlaka na ardhi ya Tanzania. Na waombeni sana, ndio maana nikawaomba tulinde amani ya kijiji chetu, tulinde amani ya wilaya yetu, tuangalie maisha ya kesho ya watoto wetu. Hilo ndiyo jambo la msingi. Hili la ardhi limekwisha hivyo. CCM oye! Niunganishe la ardhi hii na la Mkungunero. Mkungunero, waziri mwenye dhamana na ardhi alishakuja na timu yake ya mawaziri 8, walishapita kote, tayari wameshamwandikia taarifa Mheshimiwa Rais, raia namba 1 wa Tanzania, Mheshimiwa Rais ndio mwenye ardhi ya nchi hii. Naomba niwashukuru sana kwa uvumilivu wenu kwa miaka 3 mfululizo na huu wa 4. Tuendelee kumwombea rais wetu afya, tumwombee rais wetu busara na hekima, ili aweze kuisoma taarifa ile na afanye maamuzi yenye manufaa na wananchi. Na yeye siku zote amekuwa akisema hivyo, yeye ni rais wa wanyonge. Tumemuona akiwaeleza, mkiwazuia wananchi kulima hapa, wataenda kulima wapi na huko ntovavyalwa? Kwa cha msingi ni kuendelea kumwombea rais wetu. Tayari taarifa iko kwake, tumuombe yeye na baraza lake wafanye maamuzi ambayo yatakuja kwa ajili yetu wa Tanzania. Kuna anayelijua zaidi ya mimi, nalijua vizuri wapi limefika. Kwa naombeni sana subira yenu, ni muda mfupi uliobaki. CCM oye! Ndugu zangu,